Tulikuja kijiji cha Marwa tukatembelea eneo la mafuriko, tukajionea ni kweli maji yamejaa, hawawezi kulima. Baada ya hapo tukafanya mkutano na wananchi, lakini pia kabla ya mkutano tulienda kuonyeshwa eneo ambalo walikuwa wanaliomba kama wakulima ili waweze kulima kwa muda wakati wakisubiri yale maji yatoke kwenye mashamba yao. Inachukua takribani kama miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo kipindi kama hicho wakulima ambao walikuwa wanalima mboga mboga na nini wanajikimu, kukaa hivi hivi ingewaletea shida ya janga la njaa. Tulivyofika kwenye mkutano, malalamiko karibia 90% ya wananchi waliozungumza pale walikuwa hawahitaji, wana changamoto zingine, lakini changamoto yao kuu ilikuwa wapatiwe eneo lingine la kulima kwa muda wakati wakisubiria yale maji kuondoka. Tukalichukulia kwa uzito unaostahili. Pale pale tukawa tumemuuliza mwenyekiti hilo eneo linafaa, akasema linafaa. Kwa hiyo tukamwagiza yeye mwenyekiti wa kijiji kwa kushirikiana na serikali yake kijiji, mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata. Lakini pia halmashauri niliagiza mwanasheria wa halmashauri na afisa kilimo walisimamie jambo hili vizuri, ili wale wakulima waliokuwa wanalima kwenye hekari 260 kule ambako kumejaa maji, basi zile zile hekari waje wapewe eneo lingine la reserve ya kijiji. Ndicho ambacho serikali tuliamua kwa muda. Bahati mbaya sana, ninachosikitika kama mkuu wa wilaya, mwenyekiti wangu wa kijiji kile amekuwa biased sana, na hivi ninavyozungumza amewagawa wakulima na wafugaji, hawaelewani kabisa, kwa sababu anawapendelea wafugaji wakati yeye ana wakulima, lakini pia ana wafugaji. Walimpigia kula wale watu. Kwanza ameagizwa na serikali aende asimamie hilo zoezi, akakaidi. Cha pili, serikali imeamua kufanya kazi bila hata yeye hayupo. Wakati huo alikuwa anatafutwa tumjue yuko wapi, kwa sababu amekaidi na haonekani. Alichofanya kwenda kutoa zile alama wakati zoezi lina. Alitafutwa, baada ya wiki kama 3 alipatikana, polisi wakamkamata, akakutwa na hatia, na tunavyozungumza ana kesi mahakamani. Kwa hiyo ndicho kilichojiri hapa kijiji cha Marwa.